Ali, dakika 90 zimekamilika. 1-1 si haba. Kwanza kwa upande wako mchezo ulivyotizama na kile ulichokitarajia vimeendana kwa kiasi gani?
Tulitarajia ushindi za kwanza nyumbani, lakini kila mmoja anafahamu quality ya Al Ahly, anafahamu quality ya wachezaji wao, nafasi ambayo wanaweza kuzitengeneza makosa kwao wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo tufunga leo ni miscommunication kwenye idara yetu ya ulinzi kuitumia, lakini tukaweza kujibu mapigo dakika zilikuwa zinaelekea mwishoni, tuna kutosha, hatukuvunjika moyo, tukamata tukapata pointi yetu moja. Kwa hiyo malengo leo tupate alama tatu, lakini tumepata alama moja. Hapa bado hatujafika mwisho wa safari. Kilichotokea ni kubadilisha sasa hesabu zako. Ili kupata alama moja nyumbani unafidia kwa mchezo wa kushinda ugenini. Kwa hiyo ili Yanga qualify kwenye hatua ya robo finali kutoka sasa hivi wana jue timu yetu ikashinde mechi ugenini. Na mechi pia ni dhidi ya Medeama kule Ghana. Hiyo ndio mechi ya jasho na damu. Ndio mechi ambayo tutaondoka hapa tukiwaambia wachezaji wetu hakuna option, mambo sio ya ugenini kufanya fanyaje, hatuna option. Tunakwenda Ghana, lengo ni moja, kwenda kupata alama tatu ili mechi ya marudiano nikija hapa tuweze kufanya vizuri inshallah.
Kuwa na alama moja kwenye kundi ambao umepata mchezo wa kwanza ulicheza. Hii inaongeza pressure zaidi kuelekea Medeama. Na Medeama tukumbuke amepata matokeo mechi iliyopita dhidi ya Sierra Polisi
Yes, hii inatuongezea zaidi, inatuongezea ari ya kwenda kupambana. Kama una pointi moja kwenye kundi na una mechi nyingine kufuatia mbele, maana yake hii inakuongezea hasira, inakuongezea sasa uone kwamba wapi ambako unakosea uende ukafanya vizuri. Leo tumepoteza alama zetu kwenye uwanja nyumbani, lakini lazima tunavyojisikia leo tukamsababishie mtu nyumbani kwake. Hivi tunavyoondoka leo hapa, tunataka na Wagana na wao wakiondoka tarehe 9 uwanjani wajisikia wanavyojisikia sisi, sisi tukapate matokeo nyumbani kwao.
kule kwao.
Yanga inapohitajika kushinda away huwa tunashinda. Na tunakwenda Ghana tukiwa tunawaambia tunakwenda kutafuta alama tatu, hakuna story nyingine. Tunakwenda kutafuta alama tatu Ghana, booster zote zitafunguliwa, tutakwenda kuwachekecha vizuri, tuhakikishe tunaondoka na matokeo mazuri kule.
Kwa upande wako Al Ahly umemwona akiwa na ushindano namna gani hii leo? Pengine ulishamtizama akicheza hapa kwa Mkapa mechi za nyuma.
Ni timu nzuri. Yaani Al Ahly unajua mimi nataka nianze kuielezea hapa, nitachukua dakika kama 30.
Au malizi.
Ni timu nzuri, ndio mabingwa watetezi, mabingwa wa kihistoria wa michuano hii, kila mtu anafahamu investment yake, lakini sisi tuliamini kwenye quality yetu na dakika 90. Na ndio maana tumeweza kushindana nao. Wame create nafasi, tume create nafasi, wametumia moja, tumetumia moja. Ndio football imeamua hivyo. Kwa hiyo hapo hakuna discussion nyingine ya kutafuta mchawi, bali tunainuka hapa kuielekea mechi ya Medeama tarehe 9.
Kwa hiyo Ali, mnaona mna asilimia ngapi ya kufuzu hatua ya robo finali?
100%. Yaani hakuna kilichoanguka kwa sababu mechi bado zipo. Tuna uhakika 100% tukiweza kushinda Ghana, tukirudi hapa Yanga inakwenda robo final. Kwa hiyo akili yetu yote sasa hivi ipo Ghana. Tukapate matokeo mazuri dhidi ya Medeama. End of the story.
Kwa hiyo hii leo kukosa pointi 3 alaumiwe nani?
Laumiwe mimi.
Ali,
Lakini Ali, tumeona Medeama wameweza kuwafunga wale ambao waliwafunga nyie goli 3. Wewe unadhani huyo utakuwa ni mpinzani wa kubeza au itakuwa ni mechi ngumu au mechi ya aina gani unadhani?
Mimi kukwambia tunakwenda kumfunga Medeama nyumbani kwake haimaanishi na mbeza. Namaanisha kwamba watakuwa 11, tutakuwa 11, ila sisi tutakwenda kupambana na quality yetu tupate matokeo mazuri. Yaani hiyo mechi hata iweje, tutakwenda kupambana tuweze kupata matokeo mazuri Ghana. Yaani hakuna story nyingine.
Ali wanasema haijaisha mpaka ishe. Baada ya wao kutangulia kupata bao ndo akaja profesa akasawazisha mambo yakawa sawa. Hii pengine ndo tunasema kwamba sometime ubora ama quality ya mchezaji ndio inaamua sometimes. Ndio.
Yes, quality ya mchezaji wanasema inapohitajika sasa. Mmecheza mipango yenu, mambo yanakuwa magumu. Unahitaji quality ya player kuamua mechi. Ile ni half chances, sio chance clear, ni half chances ambayo ameweza kuitumia kwa quality yake binafsi, akapiga kwenye engo ngumu ikawa kamba. Lakini uliona namna ambavyo mimi wasifu player wangu namna ambavyo baada ya kufungwa goli pressure ilikuwa kubwa sana, lakini waliweza kutulia na kurudisha lile goli. Yaani hapo unawasifu sana wachezaji level yao ya concentration. Kwa hali ilivyokuwa wangeweza kutoka mchezoni kabisa, lakini walitulia wakapanga mipango yao na Mungu akawasaidia wakaweza kusawazisha goli.
Lakini pia Ali, wengi pia mashabiki tumekuwa tukiwasikia wakisema kwamba Pacome sasa hivi amekuwa kama akibeba timu kwenye mabega yake peke yake, inaonekana kama ana kiwango cha tofauti tofauti na watu wengine wote, yaani kwamba yeye amekuwa akibeba timu. Wewe je,
Wewe, bwana huyu jamaa kala afanya kwenye muhadhara.
Kama anahadharia.
Bwana sisi player tuliwasajili wote Lengo lao ni kuja kuitumikia timu tupate ushindi. Kwa hiyo profesa mnayemuona sio kwamba anaibeba Yanga, ndiyo jukumu lake kufanya kuipa raha mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo sio jambo ambalo sisi tunasema ni jambo la ajabu kwake. Tuliona quality yake na ndio maana anacheza Yanga. Anachokifanya ndicho ambacho tulimsajili aje akifanye. Kwa hiyo kama unaona ni extraordinary, ndio Yanga tulitarget hicho kwa Pacome.
Ali
Bakadei imelipa ama unaona vipi? Na kocha alisema kwamba kuelekea michezo hii ya Yanga kuona natoa majina ya wachezaji kwake yeye kama vile inamchanganya. Je, tuone utaratibu unabadilika katika mechi zingine ama tuone tuendelee na taratibu kama hizi hizi?
Kocha alisema inamchanganya. Kocha alisema inamchanganya. Kocha alisema inamchanganya au?
Fafanua hapo kidogo.
Anauliza kocha alisema inamchanganya nini?
Afafanue.
Inaondoa wachezaji mchezoni
Inamchanganya.
Inabidi afafanue.
Baka ametoka mchezoni.
Ndio tuelezee sasa.
Mimi tena sinakuja na wewe, tupo wote hapa shehe.
Tuelezee hapa tuone tusikie.
Tafuta swali bwana.
Okay, tukiacha yote lakini watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanasema Aziz Ki hakutakiwa
Sasa niangalie mimi ukiniuliza. Unaona unaangalia huku niangalie mimi, swali lako.
wanasema Aziz Ki kama hakutakiwa kufika muda ambao alitakiwa acheze. Je, wewe hilo kwako ukiwa kama msemaji wako wewe unasemaje bwana Ally Kamwe bwana?
Bwana, kila mchezaji yoyote duniani ana siku mbaya kazini. Kila mchezaji yote unamjua, awe Ronaldo, awe Messi, awe Maradona, awe yoyote yule, ana siku mbaya kazini. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kwa quality yake, mashabiki hawa unaosikia wanaongea ni kwa sababu wanajua ana quality ya kuweza kuwasaidia kwenye mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo
Okay, swali la mwisho Ali, mimi nataka hilo tunataka tujue wote hapa.
sawa.
Wewe unavyoiona Yanga sasa hivi, je, kuna matumaini yoyote ambayo unadhania kwamba tunaweza kutoboa tukaingia hata hiyo robo final?
Tunaweza na wewe, ushakuwa mwenzetu.
100%. Asilimia zote. Ali, nakwambia hivi kwa 100%.
Kwa sababu dalili zinaonekana kama vile tunalegalega na tunasuasua.
100% Bwana, mimi niwashukuru sana ndugu zangu.
Ali kabla ya kuzungumza na mashabiki na kuwapa neno, kuna ambao walikuwa wanazungumza baada ya mchezo kwamba pengine kukosekana kwa matokeo mazuri, hatuna striker. Wanazungumza kwamba hatuna striker yule permanent. Unawaambia nini na nini neno lako kwa wanayanga?
Hiyo sasa ni tathmini ya benchi la ufundi. Mashabiki, hiyo ni timu ya wananchi. Mashabiki ni haki yao kutoa maoni, si ndio bwana? Lakini kazi hiyo inabakia kuwa kwa benchi la ufundi. Wao wanafanya tathmini yao kwa mipango yao. Wakiona inafaa kushusha mshambuliaji watawasilisha kwa Engineer Hersi Said, na Januari inakuja chuma kitashuka. Kwa hiyo tuwaachie benchi la ufundi wafanye kazi yao. Wao ndio wanajua timu inachezaje na magoli yanafungwaje. Kwa hiyo tutulie.
Tumalizie. Misuli uliwatangazia na wamevaa, unawaambia nini?
Kwanza niwapongeze sana mashabiki na wanachama Young Africans kwa kuitikia hamasa ya Baka Day.
Shukrani sana sana.
Umeona watu wamekosa misuli, wamepiga mataulo.
Timu Mataulo.
Kama hivi unavyoona.
Yaani hii ni ishara kwamba Yanga tuna mashabiki bora ambao wanaweza kubeba ajenda za club. Tukianzisha jambo, hata liwe jambo gumu kiasi gani, mashabiki watalibeba, watajivunia nalo na watakuja ground wakiwa na furaha.
Sahihi. Sahihi sana.
Tumetangaza Baka Day, watu wamepata misuli imekuwa bei, wamepiga mataulo yao kutoka nyumbani, wamekuja kuenjoy. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki wa Yanga, niwaambie tuendelee na utaratibu huu huu wa kuwaunga mkono mipango yote ambayo viongozi nawafanya, kwa sababu hii Baka Day ndani ya siku 7 imeweza kutupa 40 million. Sasa thamani inaonekanaje? Ni kama hivyo wanachama ambavyo wanaitikia, wanaonyesha kuna impact kwenye hilo jambo.
Na kwa kumalizia kabisa, kwa tunaongea na katibu mkuu, amesema kwamba amechoka kukaa na zile pesa za mama, kwamba sasa nataka aone timu zetu zinashinda. Hii leo 1-1, lakini pia mtani kule Botswana 0-0.
Amechoka ukana.
Bila bila.
Sawa. Tutakutana naye mechi inayofuatia. Uzuri Msigwa hata tukiwa tunarudi airport saa 9 usiku huwa anakujaga. Kwa hiyo tuandalie tukitoka Ghana.
Kwa Medeama.
Aandalie kibunda tukitoka Ghana.
Nye sio kama mkienda kule mnarejea hapa kama wale wengine.
Wewe mwambie andae kibunda tukitoka Ghana. Tukutane airport pale. Atatupa kibunda chetu.
Bwana, shukrani sana.
Na uambie.
Poa mwanangu.